Hai, yu hai, asifiwe, amefufuka kifo, ni yu hai. Hey, hey. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu yuko hai. He is Lord, He is Lord, He is Lord. I praise His name. He has risen from the dead. He is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. He is Lord. He is Lord. He is Lord. I praise His name. He has risen from the dead. He is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Mighty and everlasting Father, King of glory, indeed you have risen from the dead. Every knee shall bow and every tongue must confess that you are the Lord. Thank you, mighty and everlasting Father, for giving us a hope. We are the people who have lost hope, but thanks be to God that you have risen from the dead, so that we may hope against hope, Almighty Father. We may have that hope against all the situations that are against our hope. Mungu wetu na Baba yetu, heshima, sifa na utukufu ni kwako. Sante kwa ajili yetu sisi sote. Tunapita kwenye nyakati za kukata tamaa, lakini asante kwa sababu ya nguvu iliyomfufua Yesu Kristo kwa ajili ya kutupa matumaini. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii kubwa katika historia ya Ukristo na maisha ya Wakristo, siku ambayo tunafanya maadhimisho ya kumbukumbu ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ujumbe ambao Bwana amenipa unatoka kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 28, sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Na Mathayo sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 15, na maneno ambayo yanabeba kichwa cha ujumbe wetu yanasema, Yesu amefufuka, usikate tamaa. Nilitegemea kusikia ameni yenye nguvu sana. Yesu amefufuka, usikate tamaa. Basi nitasoma kwenye Mathayo sura ile ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Biblia inasema hata Sabato mpaka 15, sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 15, Biblia inasema hata Sabato ilipokwisha kupambazuka, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu, kama watu waliokufa.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Anapenda hiyo sana. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomuona. Haya, nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona. Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likasikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitwaa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, kukata tamaa ni roho kamili inayotoka kwa Shetani. Ni moja kati ya roho chafu zinazosumbua maisha ya watu katika ulimwengu huu, roho ya kukata tamaa. Na hayupo mtu ambaye hakutani na mazingira ya kukata tamaa, hayupo. Hata mimi nakutana na mazingira ya kukata tamaa. Karibu wanadamu wote tunapitia mazingira ya kukata tamaa. Lakini habari njema tulionayo ni kwamba tunapaswa kuishinda hali ya kukata tamaa kwa sababu Kristo amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu dhambi ilipoingia ulimwenguni, kitu cha kwanza ilituondolea hali ya sisi kuwa na Mungu. Hiyo ndio kitu ilifanya, ikatuondolea hali ya sisi kuwa na Mungu. Na baada ya hapo, Mungu tulipokuwa tumetengana na Mungu, tukapoteza matumaini. Tukapoteza matumaini. Biblia inasemaje kwenye Waefeso 2:12? Waefeso sura ya 2 mstari wa 12 anasema kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Hebu angalia hayo maneno. Hamna tumaini kwa sababu hamna Mungu duniani. Kwa sababu Mungu ndiye anayeleta tumaini. Mungu ndiye anayetuimarisha katika utu wa ndani tukawa strong dhidi ya hali ya kukata tamaa. Sasa unaweza ukafikiri kwamba ukiwa na fedha ndiyo itakusaidia kutokukata tamaa. Nataka kuambia unajidanganya. Japo sisemi kwamba fedha ni mbaya. Wapo watu wenye fedha nyingi sana, lakini wamefikia mahali pa kukata tamaa, na wengine mpaka wamejiua. Mpaka wamejiua. Lakini fedha wanayo. Kwa hiyo ukifikiri kwamba labda unapambana ukiwa na pesa nyingi ndio utakuwa salama, wezi itafute. Lakini nataka nikuhakikishie hazina nafasi katika kukufanya usikate tamaa. Unaweza ukakata tamaa na mabilioni yako ya pesa ulionayo. Unaweza ukawa na nyumba na ukajitahidi kujenga nyingi tu, fanya hivyo kwa bidii sana, sio kitu kibaya, lakini nyumba hazina nafasi ya kukufanya wewe usikate tamaa. Hazina.
Kuna watu wamejenga nyumba wanazikimbia nyumba zao. Kuna watu wamejenga nyumba hazina tumaini lolote kwao, hazina. Sasa sisemi ni vibaya kuwa na nyumba, wewe jenga tu, ukiwa nazo 30, 40, well and good, lakini hazina nafasi ya kukufanya wewe usikate tamaa. Unaweza ukafikiri labda kwa sababu hujaoa au hujaolewa, sasa ukioa na kuolewa ndiyo sasa unaweza ile hali ya kukata tamaa ikaondoka. Nenda kawaulize walioa na kuolewa kama hawakati tamaa. Kuna kipindi mpaka mtu anafika anasema, "Wai, sasa hata hili ni mwanaume nimetokana nalo wapi?" Hali ya kukata tamaa. Sasa hata hili ni mwanamke nimetokana nalo wapi? Hali ya kukata tamaa inakuja tu, inakuja. Lakini habari njema ni kwamba Yesu amefufuka. Usikate tamaa kwenye hiyo ndoa. Yesu amefufuka. Usikate tamaa kwenye hiyo huduma. Yesu amefufuka. Usikate tamaa kwenye huo utumishi. Yesu amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hakuna vitu vya dunia hii ambavyo vinaweza kutuondolea hali ya kukata tamaa. Unaweza ukaweka tumaini lako kwa mtu, lakini watu hao hao wanaweza wakakuacha na wakakusaliti, bado utaingia kwenye hali ya kukata tamaa. Ndio maana kwenye Wakolosai sura ile ya pili, mstari ule wa 12 anasema mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Angalia, kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua Yesu katika wafu. Maana yake kitakachotusaidia kuto kukata tamaa ni imani yetu katika nguvu zilizomfufua Yesu kutoka kwa wafu. Kwa nini? Kwa sababu kwenye Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 21 anasema hata sisi tumekuwa wenye kumwamini Mungu kwa sababu ya kumfufua Yesu kutoka kwa wafu, ili imani yetu na tumaini letu liweze kuwa kwa Mungu aliye hai. Chukua hiyo, itakusaidia. Maana yake nini? Petro anajua kabisa kwamba dhambi ilituondolea imani kwa Mungu, ikatuondolea matumaini kwa Mungu. Tukaweka matumaini na imani kwenye fedha, tukaweka matumaini na imani kwenye afya. Tukijiona kwamba tuna afya hivi tunaona sisi ndio wenyewe, sisi ndio wenyewe. Lakini nakwambia ikiporomoshwa hiyo, matumaini yote yanapotea, yote yanapotea. Kwa hiyo dhambi ilitufanya tuondoe imani na tumaini kwa Mungu, tukaweka imani na tumaini letu kwenye nyumba, tukaweka imani na tumaini letu kwenye fedha, tukaweka imani na tumaini letu kwa wanadamu, kwa waganga wa kienyeji, kwenye vitu vya namna hiyo. Sasa Petro anasema kwamba na sisi tumemwamini kwa kupitia Yesu Kristo, tumemwamini Mungu ambaye alimfufua Yesu Kristo, ili tunapoziamini nguvu zilizomfufua Yesu Kristo, imani yetu na tumaini letu lisiwe kwa mchungaji wetu. Imani yetu na tumaini letu lisiwe kwenye kazi, kwa sababu siku moja utapunguzwa hiyo kazi. Imani yetu na tumaini letu lisiwe kwenye afya yako, kwa sababu siku moja inaweza kutetereka. Lakini imani yako na tumaini lako, Yesu Kristo, iwe kwa Mungu aliye hai, kwa sababu Mungu ndiyo anayeweza kutupa matumaini saa ambayo tumekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na niwaambie ndugu zangu, ni hatari sana mtu akifika pointi ya kukata tamaa. Mwanamke aliyekata tamaa kwenye ndoa ni hatari.
Ni hatari. Mwanaume aliyekata tamaa kwenye ndoa ni hatari. Hamna kitu kingine atakachokuwa nafikiria zaidi ya kwamba tuachane, tuachane. Hata ukimwonyesha namna ya kutengeneza hakuna, tuachane. Kwa sababu gani? Ameshakata tamaa, hana matumaini, hana matumaini. Na tumaini halirudishwi na vikao, tumaini halirudishwi na ndugu sijui na nani. Tumaini linarudishwa kwa ninyi kumrejea Mungu aliye hai, kuweka imani yenu na tumaini lenu kwa Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Watoto wangu, mimi siwapeleki mahali pengine popote, nawapeleka kwa Mungu aliye hai. Nimemuona, ninamjua. Hapo ndipo tunapaswa kuweka imani yetu na tumaini letu, na tumaini letu. Vitu ndugu zangu vinapukutika, vinapukutika, vyeo vinaondoka, lakini Mungu aliye hai anadumu milele. Haleluya! Uzuri unaoutumainia unapururuka, huo unapururuka. Kama unabisha, nenda kamwangalie bibi yako, hata yeye alikuwa mrembo kama wewe, kama wewe tu. Sasa hivi ukijipaka paka makeup, ukijifanya nini, bibi alikuwa kama wewe, muangalie leo yukoje, yukoje? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata babu kamwangalia, hata babu alikuwa kama wewe, akipandisha suruali inakaa hapa vizuri babu, enzi hizo. Lakini muangalie babu sasa hivi, ni wa kushikwa mkono tu, anatembea kama roboti namna hii. Sio kwamba ametaka, sio kwamba ametaka, ndio mfumo tu wa maisha. Kwa hiyo tumaini letu, watoto wangu, tumaini letu na wasii katika jina la Yesu Kristo, tusijivunie vitu vingine vyovyote. Ukijiona
Mzuri, mwambie nakushukuru Mungu kwamba mimi ni mzuri, lakini tumaini langu haliko huko, tumaini langu liko kwako Mungu uliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Sasa Yesu kabla hajaenda msalabani aliona ukubwa wa tatizo hili la kukata tamaa. Aliona ukubwa wa hilo tatizo. Ndiyo maana akasema kwenye Yohana sura ya 16 mstari wa 33, akasema ulimwenguni kunayo dhiki, lakini jipeni moyo, kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu. Sawa sawa. Haya maneno Yesu alikuwa anaongea prophetically, anaongea kinabii, akitazama hali yake ya kwenda msalabani, ya kufa, kuzikwa na kufufuka kwake. Kwa hiyo anawaambia ziko changamoto, ulimwenguni kuna dhiki, kuna mambo mengi magumu, lakini jipeni moyo, lakini msifanye tofauti na inavyowapasa kufanya. Jipeni moyo. Kwa nini? Sio kwa sababu mna fedha, sio kwa sababu nyinyi ni warembo sana. Anasema kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Anawatazamisha watoto wake kwenye kufa, kuzikwa na kufufuka kwake. Hapo ndipo penye matumaini. Kwa hiyo wenzetu walikuwa wanatazama kufufuka kwa Yesu mbele namna hii. Sisi tunatazama kufufuka kwa Yesu nyuma namna hii, kwamba tusikate tamaa kwa sababu amefufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu hawezi kufika mahali pa kukata tamaa isipokuwa amekutana na mazingira au shida au matatizo ambayo hawezi kuyatatua. Amefika dilema. Nimezungumza na mwanaume huyu we, nimeshindwa. Nimezungumza na mwanamke huyu we, nimeshindwa. Nimezungumza na watoto hawa we, nimeshindwa. Haelewi. Kwa hiyo anafika mahali pa kukata tamaa. Anakata tamaa. Anakata tamaa kwa sababu hakuna msaada. Sasa ukiangalia kwenye story ambayo tumesoma, ile hali ya kujua kuwa Yesu alikuwa mtatua matatizo wao na sasa amekufa, iliwafanya wakate tamaa, wakate tamaa.
Mtatua matatizo wao, na sasa amekufa. Nani atatutatulia matatizo? Hakuna. Wamekata tamaa. Matokeo yake wakawa wanakwenda kule makaburini kutafuta faraja. Kutafuta faraja. Si unajua kwenye mila zetu hizi mtu kakaa mjini huku kapigika kapigika, anaambia wewe babu yako amekasirika kule, babu yako amekasirika, nenda. Anapelekwa makaburini kwenda kutafuta matumaini. Akifika, babu, tumekosa, hatukujengea kaburi, tusaidie, maisha yamekuwa magumu mjini, tusaidie. Wanaongeongea pale, wanatafuta nini? Wanatafuta matumaini. Wakitoka hapo wanaacha na sadaka, wanafanyiwa matambiko na watu wengi. Mimi hapa mjini, hata wengine ni ndugu zangu, nimekutana nao wanasema, yani baada ya kutoka huko tumefanikiwa kweli. Nataka kuambia hakuna. Hakuna. Mashetani tu hayo. Hayo ni mashetani tu. Mungu sio Mungu wa wafu, ni Mungu wa walio hai. Na Yesu Kristo yuko hai ili akupe wewe matumaini. Kwa nini unakwenda kumtafuta aliye hai kwa wafu? Hakuna matumaini kule. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiangalia kwenye Luka, ukiangalia kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 24, mstari ule wa 5 mpaka wa 6, anasema nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya. Manake wamepoteza matumaini mpaka wanakwenda makaburini kwa sababu hawakumbuki neno alilowaambia alipokuwa yuko hai kwamba atafufuka siku ya tatu. Ndio maana nataka nikwambie namna hii. Kama huna neno la Kristo, kama huna neno la Kristo, kama hukumbuki neno la Kristo, huwezi kushinda hali ya kukata tamaa, haiwezekani. Ili uweze kushinda hali ya kukata tamaa, waacheni hawa, nyinyi sikilizeni neno la Mungu, hawa waacheni. Shetani atakupoteza hapa bure, utatoka utafikiri umekuja ibadani, kumbe ulikuwa unaangalia hawa wanahangaika. Concentrate hapa, hili ndio neno la uzima. Hili ndio neno la uzima. Anasema kumbukeni alivyowaambia. Manake kama mngekumbuka alivyowaambia, msingelikuwa mnahangaika hapa makaburini, msingekuwa mnahangaika. Lakini shida hamnalo neno lake, hamnalo. Ndio maana mimi wanawaambia watoto wangu, mimi niko dedicated 100% kufundisha neno la Mungu hapa, na nawaambia kama halitakusaidia sasa, iko siku litakusaidia. Utapita kwenye mazingira fulani, Roho Mtakatifu atakukumbusha. Unajua Roho Mtakatifu hakukumbushi kitu ambacho hakiko, anakukumbusha kitu ambacho ulikihifadhi. Kwa hiyo kama huna neno la Mungu, hana cha kukukumbusha. Maana yake hutapata neno lolote kutoka kwa Mungu kwenye situation yako. Lakini kama unajifunza neno la Mungu, unalistore. Anasema neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Saa unapita kwenye msuko msuko, anakukumbusha neno la matumaini. Hawa walikuwa hawana neno la matumaini, wanahangaika. Anaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai kwa wafu? Wakristo wangapi leo hii wako wanajiita wameokoka, lakini ni mafundi na mahodari wa kwenda kwa waganga wa kienyeji. Wapo wanajiita wameokoka, lakini ni mafundi na mahodari wa kuangalia nyota na kusoma soma huko kwa wahuni wahuni. Kwa nini? Kwa sababu hawana neno la Kristo. Anasema kumbukeni alivyowaambia. Saa ya kukata tamaa sio saa ya kuangalia vitu vingine, ni saa ya kukumbuka Yesu ametuambia nini. Anasema ulimwenguni kunayo dhiki, lakini jipeni moyo.
Anaposema ulimwenguni ni pamoja na kwenye ndoa yako, ulimwenguni ni pamoja na kwenye familia yako, ulimwenguni ni pamoja na kazini kwako, ulimwenguni ni pamoja na kwenye biashara yako. Ziko dhiki, na dhiki kazi yake ni kutufanya tukate tamaa. Anasema msikubali, msikubali. Asikutoe mtu kwenye ndoa yako, usikubali. Pambana, kwa sababu ziko nguvu za ufufuo. Kama nguvu za ufufuo zilimtoa Yesu kwenye wafu, zilimtoa Yesu kwa wafu, hizo nguvu zinaweza kuimarisha ndoa yako. Hizo nguvu zinaweza kumuimarisha mume wako au mke wako. Hizo nguvu, shida ni kwamba hatujaziamini hizo nguvu. Wale waliotembea na sisi kwenye hii semina, yani nasikitika, yani bado una nafasi. Nenda kasiki, ni klipu chache ziko kwenye YouTube. Semina yetu ile ni mambo ya ufufuo ambayo Mungu amekuwa akitufundisha yenye nguvu ya ajabu, nguvu ya ajabu, nguvu ya ajabu. Sasa lengo la roho ya kukata tamaa ni ili kukufikisha mahali ufe, tena ufe bila matumaini. Hiyo ndio lengo. Ukiona tu unakata tamaa kwenye ndoa, maana yake uwe unakitazama kifo cha ndoa yako kule mbele, kule mbele, uwe unakiona namna hiyo. Ukikata tamaa kwenye huduma, maana yake uwe unaangalia kifo cha huduma yako kule mbele. Ukikata tamaa kwenye biashara, uwe unaiona mauti kule mbele, kwa sababu lengo la adui kukukatisha tamaa ni kuleta mauti ya kindoa, kuleta mauti katika maisha. Yaani anakuondolea uwezo usifunction vile inavyotakiwa kwenye ndoa, usitimize majukumu yako vile unavyotakiwa kwenye utumishi. Kwa hiyo iko ni kifo, ni kifo, iko ni kifo. Ndio maana anasema kwenye Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Anasema wafu waliokufa katika Bwana, wafu ambao wamekufa wakiwa wamemwamini Kristo, anasema hao wana heri. Wana heri. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaenda kupumzika baada ya taabu zao. Maana yake nini? Maana yake mtu anayekufa nje ya Kristo haendi kupumzika. Maana yake anatoka kwenye tabu, anaendelea na taabu milele, na ndicho anachokitaka shetani. Ndio maana atakukatisha tamaa ujinyonge, ili unatoka kwenye taabu unaenda kwenye taabu ya milele. Ndicho anachotaka. Hebu sema hajinyongi mtu hapa. Kabisa, kama hiyo ndio amekusudia, hajinyongi mtu hapa. Tutakufa vile Mungu alivyotaka, lakini hatuwezi kufa yani kabla ya wakati, haiwezekani. Haiwezekani. Hatuwezi kufa kabla ya wakati na hatuwezi kufa nje ya Yesu Kristo, haiwezekani. Tutakufa ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu tukifa ndani ya Yesu Kristo tunakuwa tumelala, tunakuwa kwenye matumaini, tunakuwa kwenye matumaini. Na ndiyo maana napenda ile kitabu kile cha Warumi, Warumi sura ya 15 mstari wa 4, anasema kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Kwa saburi na faraja ya maandiko. Faraja yako wakati wa kukata tamaa haiko kwa mtu. Faraja yako wakati wa kukata tamaa iko kwenye maandiko, iko kwenye maandiko, iko kwenye neno la Mungu. Lakini tutakuwa watu wa hovyo sana kwamba saa ya kukata tamaa ndio unatafuta maandiko yako wapi, maandiko yako wapi. Wewe utakuwa mtu wa hovyo sana, kwa sababu tumeshaambiwa maisha yetu yani mahusiano yetu na Mungu ni ya kila siku. Tuko vizuri, tuko vibaya, yani kusoma maandiko, kuomba ndio maisha yetu. Lakini unashangaa mtu kakaa, we kala kuku bata, saa ndoa imeingia kikiki, ndio baba naomba maandiko ya kunitia moyo, baba maandiko.
Eti ndio saa hiyo naanza kutafuta maandiko sasa ya kumfariji, ya kumfariji. Wewe ni mtu wa hovyo kabisa. Hovyo kabisa. Ulivyokuwa unakula bata tu tunakwambia uombe ufunge unakula bata. Saa hii ndio unaona kwamba ndio unaona nini? Na Mungu ni fundi, Mungu ni fundi, Mungu ni fundi kweli. Fundi. Nimekaa siku nyingine Mkristo mwingine anakuja sema, baba, sasa nafunga, nataka kufunga, naomba unipe maandiko ya kusimamia. Niambia what? Wewe unafunga wewe, unajua matatizo yako wewe, mimi ndio nikupe maandiko ya kusimamia. Mimi ndio nikupe maandiko ya kusimamia. Mimi najua yaliyoko kwa moyoni mwako na shida zako. Shida ni nini? Yaani hii inadhihirisha kabisa huyu mtu hana urafiki na Mungu, hana urafiki na Mungu. Kakaa huko sasa kabanwa, anafunga, hata andiko hajui gani. Ambie baba, naomba andiko la kusimamia. Kweli wanangu, kweli. Hawako humu, lakini unajua mimi nina watoto wengi. Mimi nina watoto wengi. Hawako humu. Hawako humu. Wa humu ndani humu. Najua mko vizuri, mko vizuri. Nao wengine huko nje huko. Nipigia simu, baba, nataka kufunga sijui na maombi ya siku 3, naomba. Sasa najifikiria mpaka naambia Mungu, hebu hurumia watu wako. Hurumia watu wako. Sasa sisemi ni vibaya na msije mkaacha kuuliza hivyo, kama mpo humu pia tutawasaidia. Tutawasaidia. Sasa. Kwa hiyo kitu pekee chenye nguvu ya kuvunja roho ya kukata tamaa ni nguvu iliyomfufua Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiyo kitu pekee. Ndiyo kitu pekee. I'm telling you. Ukiangalia kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 18. Mstari ule wa 18 anasema, na aliye hai nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Nilikuwa nimekufa, lakini tazama ni hai hata milele, nina funguo za mauti na kuzimu. Ndiyo maana Paulo akasema kwenye Waefeso 3:10 anasema ili Wafilipi 3:10, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake. Ili nimjue yeye, wanangu msihangaike sana kama ni acheni tu. Ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake. Nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake. Ndiyo maana Mathayo alihubiri habari za ufufuo. Luka alihubiri habari za ufufuo. Yohana ameandika habari za ufufuo Bwana wetu Yesu Kristo. Njoo kwenye mahubiri ya kwanza, kanisa la kwanza, hayakuhusu utajiri. Mahubiri hayakuhusu kurejeshewa nyota zetu zilizoibiwa. Mahubiri hayakuhusu kitu, yalihusu nguvu ya ufufuo inayowatoa watu kwenye hali ya kukata tamaa. Ndio maana muangalie hata Petro kwenye Matendo ya Mitume 4:10 alihubiri nguvu ya ufufuo inayoleta tumaini. Muangalie Stephen, Matendo sura ya 7 alihubiri nguvu ya ufufuo. Muangalie Filipo, Matendo sura ya 8 alihubiri nguvu ya ufufuo. Muangalie Paulo kwenye nyaraka zake zote hakuhubiri kitu kingine, lakini nguvu ya ufufuo ambayo ndiyo inatupa matumaini kwa kutuondolea dhambi na kutufanya tuimarike katika Kristo Yesu. Haleluya kwa mwana kondoo. Nguvu iliyomfufua Yesu Kristo ndiyo ilikuwa kiini cha mahubiri ya wenzetu. Leo hii sisi kiini cha mahubiri yetu ni nini? Kiini cha mahubiri yetu ni nini? Naona nyota yako imeibiwa wewe. Bwana anakuelezea nyota imeibiwa kila siku, nyota imeibiwa. Naona wewe sijui wewe, naona wenzetu walihubiri ufufuo, nguvu ya matumaini inayowafanya watu waache dhambi, inayowafanya watu wachukie dhambi, inayowafanya watu wampende Mungu, inayowafanya watu wapambane na magonjwa kwa nguvu ya ufufuo. Kiini na kitovu cha mahubiri na mafundisho ya neno la Mungu, ndugu zangu, sio vitu vingine, lakini nguvu iliyomfufua Bwana Yesu kutoka kwa wafu. Sasa basi, kwenye kifungu ambacho tumesoma kwenye Mathayo sura ile ya 28 Kuna matukio kadhaa pale nataka tuyaangalie kwa dakika chache. Kuna matukio pale matatu manne nataka tuangalie kwa dakika chache. Tukio la kwanza, tunaona ile hali ya wanawake kwenda kutazama kaburi bila kuwa na matarajio yoyote. Wanakwenda, tunaona tukio la kutazama kaburi. Anasema Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walienda sio kumtazama Yesu, lakini walienda kutazama kaburi. Kwa sababu gani? Hawakuwa na matarajio yoyote, kwa sababu jua Yesu kashakufa, mambo yake yamekwisha. Kwa hiyo wanakwenda, Biblia ina rekodi, kutazama kaburi, sio kumtazama Yesu. Na kama kumtazama Yesu, basi ni Yesu aliyekufa, sio Yesu ambaye yuko hai. Kama ni Yesu, ni Yesu aliyekufa. Na leo hii watu wengi wanakuja makanisani, lakini wanakuja hawana matarajio. Wanakuja kama desturi tu. Ukimwambia ametoka nyumbani, anatarajia nini kutoka kwa Bwana? Ameongea na Bwana nini? Kwamba anatarajia kupata kitu gani? Hana. Hana. Kwa hiyo akija ni mkavu mkavu tu kuomba mpaka apigwe, ashtuliwe shtuliwe kama lile gari ambao betri imekufa, unasukuma ndio sasa anapata chaji, anakwenda namna hiyo. Kwa sababu hakuna connection kati ya Yesu aliyefufuka na yeye. Kwa hiyo hana matarajio yoyote. Hana matarajio yoyote. Na kwa nini walikosa matarajio? Kwa sababu walisahau maneno ya Yesu aliyowaambia. Kwa mara kadhaa aliwaambia, mimi nitakufa, nitazikwa, lakini siku ya tatu nitafufuka. Hayo maneno kwao yalikuwa kama ni upuuzi. Undole anahubiri hapa tangu Januari. Zimepita sermons ngapi hapa? Imepita mahubiri mangapi? Lakini nikiuliza ni kitu gani kilicho moyoni mwako leo hii? Unajua wewe mwenyewe. Na wengine tunapita kwenye changamoto, tunashindwa kukumbuka kwamba Mungu kuna neno alilihubiri hapa, aliliachilia hapa. Ukilikumbuka hilo linaweza likakuvusha, wala ukumbuki hilo kabisa, mpaka unaingia kwenye dhambi, mpaka unazama, mpaka unaogelea huko, hukumbuki hata kidogo. Ndicho kilichowapata hao. Hawana lile neno. Kwa hiyo wakawa wamepoteza matumaini, wako tu makaburini namna hiyo. Usije kanisani kama mtu ambaye hana matumaini. Yesu amefufuka. Lazima uwe na kitu cha kutarajia kwamba Bwana nakwenda nyumbani mwako, hebu zungumza na mimi, badilisha kufikiri kwangu, badilisha kuwaza kwangu, badilisha kutenda kwangu. Kama ubadiliki hivyo, nguvu ya ufufuo haina maana kwako, haina maana, haina maana. Lakini hawa wanawake pamoja na hilo, hawa wanawake ni watu wazuri kwa sababu walionyesha mapenzi kwa Bwana wao, na ndio maana walirudirudi kule, kwa sababu hawa ndio waliokwenda na Yesu Yerusalemu, walienda naye. Biblia inasema wakina mama wachache waliokuwa wanamhudumia kwa mali zao waliibeba huduma ya Yesu Kristo. Walikwenda naye Yerusalemu, walikuwa naye msalabani pale, saa anakata roho, anasulubiwa pale, walikula naye, walikwenda naye kule kwenye Pasaka, na saa anazikwa, wale wakina mama walikuwepo. Unaweza ukaona hiyo huo upendo. Ni janaume imekwenda na mambo yao, lakini wakina mama, moyo ule wa huduma, moyo ule wa kutumikia kusudi la Mungu ulikuwa uko pale. Walikuwa na ule mguso. Na ndio maana wanawake hawa walikuwa wa kwanza kupata habari za ufufuo. Walikuwa wa kwanza. Na walipotoka wakaambiwa waende wakawaambie mitume. Biblia inarekodi walipokwenda kuwaambia mitume, mitume waliwapuuza, wakaona hawa ni wanawake tu, hawanaga issue, hawa ni wanawake. Ni wanawake. Lakini nataka niwatie moyo wanawake wote mlioko hapa. Sisi wanaume uwaga ni wa mwisho mwisho kuamini. Unaweza ukalitumikia kusudi la Mungu hata tukafika mahali tukakukatisha tamaa. Ndio wewe na wewe unajipendekeza sana wewe. Utafikiri wewe ndio Mungu umebeba hilo kanisa. Usikate tamaa. Endelea, kwa sababu sisi Tunakuwaga ni wagumu sana mpaka Mungu ametufinya mahali namna hii, ndio tunarudi sasa tumenyosha mikono namna hii. Kwa hiyo nyinyi tusaidieni, hata kama hatuelewi tutaelewa mbele ya safari. Fanyeni kazi ya Mungu, litumikieni kusudi la Mungu, kwa sababu hawa wanataka kuamini walikuwa pia na waume zao, walikuwa na watoto wao, walikuwa na mipango yao, lakini walisapoti utumishi wa Yesu Kristo 100% mpaka Yesu alikufa, mpaka kaburini wako pamoja naye. Wangeweza kuambiwa nyinyi mna viherehere sana, maana nyinyi ndio mnampenda Yesu sana kuliko wengine. Lakini wanawake huwa wanakuwa ndio watu wa kwanza wa kuelewa na kupokea kusudi la Mungu mahali popote pale. Wanawake ndio wanakuwa wa kwanza, and then baadaye wanaume ndio wanafuata, baada ya mikiki mikiki mingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulishaona hata mwanaume mmoja amejigusa kuuliza hapa kwamba panapambwaje hapa? Ni Beni peke yake. Ni Beni peke yake. Wanaume wengine hakuna, ana hiyo story. Ana hiyo story. Ana hiyo story. Beni peke yake ndio alikuwa anakereka, anasema sasa hapa hapa, sasa hapa hapa. Sijui na yeye kapewa moyo wa kike. Moyo wa kike sio mbaya, ni moyo wa kujali, Ni moyo wa kutunza vitu, ni moyo, unajua mwanamke amepewa ile hali ya kutunza, na ndio maana anabeba mimba, sisi hatubebi. Kila anataka usalama, usalama, kuhakikisha mambo yamekaa vizuri, yani vitu hivyo ndio amepewa hiyo. Kwa hiyo Mungu akikupa moyo wa namna hiyo, mshukuru Mungu, amekupa kitu chema, amekupa kitu chema. Amekupa kitu chema. Mimi sihangaiki kama madirisha yamefungwa, sijui mimi nitaenda zangu kulala. Mama ndo madirisha yamefungwa. Sijui kwa sababu anahakikisha yani wamepewa kutunza tunza, kuhakikisha usalama usalama, mambo yako hivyo yamekwenda vizuri hivyo. Wewe ukija hapa hata kiti kikiwa kimekaa hivi, kingine kimekaa hivi, unaangalia kwanza ndio unakisukuma na mguu namna hii. Lakini mwanamama anayejiza, hii kiti mbona vimepinda hivi? Ananyosha namna hii, anaweka namna hii, anaweka. Yaani nataka vitu wamepewa hiyo hali. Kwa hiyo wale wakina mama walikuwa na Yesu mpaka point ya mwisho. Bebeni huduma wanangu. Bebeni kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini jambo la pili tunaloliona hapa ni ujio wa malaika. Ujio wa malaika. Ujio wa malaika uliambatana na tetemeko. Biblia inasema alipokufa tetemeko lilikuwepo. Alipofufuka tetemeko lilikuwepo. Na atakapokuja tena, Biblia ina rekodi, lazima kutakuwa na tetemeko. Lazima kutakuwa na tetemeko. Sasa malaika alikuja, Biblia inasema na mavazi meupe, sura yake inang'aa. Inang'aa. Na watu wao wanasema shetani anatisha, lakini Mungu anatisha zaidi. Sasa wewe angalia hapa, huyu sio Mungu, ni malaika tu ametokea namna hii. Jinsi anavyotisha wale mabwana maaskari mpaka wakawa kama wamekufa. Mpaka kama wamekufa. Yaani huwezi kumwangalia na mpaka wamekuwa kama wamekufa namna hii, dead. Jinsi anavyotisha, anavyoogopesha, sio kwa sura mbaya, kwa ule utukufu. Kwa ule utukufu. Shetani anatisha kwa ule ubaya. Kwa ule ubaya. Giza giza lile lije na kutisha. Mungu anatisha kwa ule mng'ao wake na utukufu wake. Yaani huwezi kusubutu kumwangalia. Hatishi kwa ubaya. Kwa hiyo anasema malaika akaja, wakati unajiuliza uliza nani atawaondolea jiwe, malaika akaliondoa lile jiwe, akalivingirisha lile jiwe. Sasa alilivingirisha lile jiwe sio ili Yesu atoke. Yesu alikuwa na nguvu zake kutoka ndani za kumfufua. Kwa hiyo hata jiwe lingekuwa namna gani, hata nini, yani yeye alikuwa anatoka tu, yeye alikuwa anatoka tu. Alikuwa na nguvu zake ziko ndani. Lakini aliliondoa jiwe ili kuwathibitishia kwamba yule wanayemtafuta hayupo, chungulieni, hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yule mnayemtafuta hayupo. Kwa hiyo alikuwa anataka wathibitishe. Anasema kwamba najua mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Yesu aliyesulubiwa hayupo, amefufuka. Na nikajiuliza sana, hii sentensi ukisoma vifungu kwenye Injili zote imerudiwa rudiwa. Malaika hasemi tu Yesu, anasema mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Maana yake kuna Yesu ambaye hajasulubiwa. Na unaweza ukaletewa Yesu ambaye hajasulubiwa ukafikiri umempokea Yesu aliyesulubiwa. Sisi tunamhubiri Yesu aliyesulubiwa, sio mwingine. Yesu aliyesulubiwa amebeba msamaha. Yesu aliyesulubiwa amebeba ondoleo la dhambi. Yesu aliyesulubiwa amebeba tumaini la uzima. Yesu aliyesulubiwa amebeba hali ya kutufungua. Lakini ukiletewa Yesu ambaye hajasulubiwa, huwezi kuambiwa dhambi zako. Huwezi kuambiwa dhambi zako. Utaambiwa tu kwamba hapa nahitaji watu 40 wa kuwafanya kuwa mabilionea. Hao 40 ni kuna makahaba humo, kuna wachawi humo, lakini utaambiwa tu hapa nataka watu 40 wa kuwafanya kuwa mabilionea. Huyo ujue unapewa Yesu ambaye hajasulubiwa. Yesu aliyesulubiwa, hata ukipewa Yesu aliyesulubiwa, manake utasikia huku ndani kwa habari ya kukereketa, kwa habari ya dhambi zako, kwamba mimi ni mwenye dhambi, natakiwa niweke maisha yangu sawa. Ujue huyo Yesu uliyehubiriwa ni Yesu aliyesulubiwa ambaye anataka utubie dhambi zako ili uweze kupokea tumaini la uzima wa milele. Yesu aliyesulubiwa ndiye anayetufungua kutoka kwenye magonjwa. Yesu aliyesulubiwa ndiye anayetupatanisha wanandoa. Yesu aliyesulubiwa ndiye anayetupatanisha mimi na rafiki yangu, mimi na muumini wangu. Huyo ndio Yesu aliyesulubiwa. Yesu ambaye hajasulubiwa hawezi kupatanisha watu. Yesu ambaye hajasulubiwa anagawanya watu namna hii. Yesu ambaye hajasulubiwa hawezi kuleta msamaha, lakini tunamhubiri, haleluya, Yesu aliyesulubiwa. Haleluya kwa mwana kondoo. Manake huyo msamaha uko hapa tu, uko hapa. Ndio maana watoto wangu nawaambiaga, mimi nimewasamehe wote nyinyi kabla mjanikosea. Kwa sababu gani? Yesu aliyesulubiwa ndiye ninayemhubiri, ndiyo aliyobadilisha maisha yangu. Kwa hiyo the moment unanikosea, mimi nilishakusamehe siku nyingi, nakuja tu kukujenga na kukuimarisha. Sitakutukana matusi, sitakufanya chochote zaidi ya kukwambia mwanangu, hiki hakifai. Chukia hiyo, ondoka, sawa, lakini mimi nimekupa Yesu aliyesulubiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na hiyo formula sio kwenu tu, kwa mke wangu, kwa watoto wangu. Mimi nimeshawasamehege siku nyingi kabla hawajanikosea. Kwa hiyo inapotokea wamenikosea, nafurahi tu kwanza, alafu baadaye ambie mama, hebu kaa. Sina wananifahamu wote, wananifahamu. Sio? Sema baba bwana, yaani unaweza ukamkosea leo akakaa na hicho kitu hata sikusemesha hata sikuongeleshe siku nyingine. Kwa sababu gani? Nilishawasamehe. Kazi yangu sasa ni kumjenga tu. Nikimwambia makosa yake wakati ana bado ndio vile hawezi kunielewa. Kwa hiyo acha kwanza apoe, ili nikipiga msumari napiga vizuri. Napiga vizuri huku nacheka, lakini ule msumari unaingia. Kwa hiyo ataelewa. Kwa hiyo pale ndio anaona haya vizuri. Mume wangu, nisamehe. Mume wangu nisamehe. Unamwangalia usoni namna hii. Unasema nini? Baba nisamehe. Umesema? Baba nisamehe. Yaani unahakikisha mpaka imepenya kwenye moyo. Nasema haya, hiyo imeenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tuko vizuri watoto wangu? Amtanielewa tu. Mtanielewa na mtanipenda mwisho wa siku. Yaani atakayenichukia huyo hujui ajielewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa anasema Yesu, anasema malaika, msiogope ninyi, anawaambia wale wakina mama. Unajua pale kuna wakina mama wale na kuna wale walinzi wale. Wale walinzi hashughuliki nao kwa sababu wameshakuwa kama watu walio kufa. Yeye anashughulika na hao wakina mama. Anasema msiogope ninyi, maana yake anasema acheni walinzi hao waogope, sina haja nao, ila ninyi msiogope. Kama kuna Yesu aliyesulubiwa, maana yake anawaambia kwamba ninyi msiogope.
Acheni hao waogope. Ninyi msio. Anadili na wakina mama. Anadili na wakina mama. Malaika alikuwa anajua ni aina gani ya Yesu ambaye wakina mama wanamtafuta. Ni aina gani ya Yesu ambaye wakina mama wanamtafuta? Kwa sababu watu wanatafuta aina za Yesu mbalimbali. Lakini malaika alijua hao wakina mama wanamtafuta Yesu wa design gani. Mimi niwaambie wanangu mapema hapa, kama mnamtafuta, mmekuja hapa kumtafuta Yesu ambaye hajasulubiwa, hapa hayupo. Hapa Yesu ambaye hajasulubiwa hayupo. Wa kutenda dhambi alafu unaangaliwa namna hii, huyo Yesu hapa hayupo. Unakwenda kwa waganga kienyeji unaangaliwa namna hii, huyo Yesu hapa yuko. Yesu aliyesulubiwa atakayeniambia mimi mchungaji wenu dhambi zangu na kunitaka nitubu na niishi maisha safi, atakayetupa sisi matumaini wote sisi ya kupendana, ya kuhurumiana, ya kusameheana, ya kutiana moyo. Huyo ndio Yesu tunayemhubiri mahali hapa, Yesu aliyesulubiwa, aliyelia pale msalabani, Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona unaniacha? Kwa sababu alibeba dhambi zetu. Huyo ndiye tutamsema mchana, usiku, asubuhi, masaa yote, kwa sababu ndiye anayetupa matumaini. Dhambi inatuondolea matumaini kwenye ndoa, kwenye maisha yako binafsi, kwenye huduma. Dhambi ndiyo inayoondoa matumaini, kwa sababu dhambi inamtoa Mungu. Ikimtoa Mungu ikamweka pembeni, matumaini unayapata wapi? Hata uwe na mamilioni mangapi, huna matumaini. Hata uwe na nini utajifariji, lakini huna matumaini. Huna matumaini. Ndiyo maana ili uweze kuwa na matumaini, lazima Mungu arudi kwenye nafasi yake moyoni mwako, lazima. Nje ya hapo, hata ungekuwa unamiliki vitu gani, wewe ni maskini tu, huna tumaini lolote. Nakwambia, huna tumaini lolote. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba eti nakaa hapa nije nikuombeombee uwe sijui na mabilioni ndio uwe na matumaini. Hakuna. Mabilioni utakutana nayo baada ya kulipata tumaini la Yesu Kristo, ukatembea naye kwenye ufalme. Mungu atakupa hayo mabilioni kwa utukufu wake. Kwa utukufu wake. Hawezi kukupa kwa sababu anataka kukupa tu. Eti njoo sasa nikuombee upate za nini? Za nini? Kwanza mchungaji wa namna muulize, uniombee nipate mabilioni alafu ya nini? Ya nini? Kwa sababu unaweza ukayapata na akakuua na ukimwi. Ukaona wanawake wote huku mjini ni wa kwako. Biblia inasema baraka za Mungu hazina majuto, hazina. Mungu akikubariki zile baraka hazina majuto. Ukiona zina majuto jiangalie mara mbili mbili. Yaani Mungu akupandishe cheo alafu iko cheo kilete mateso kwenye ndoa yako. Hakuna. Wewe hujakaa sawa. Mungu alete fedha alafu hiyo fedha ndio kilio kwenye familia. Hapana, baraka ya Mungu ikija, ni mwelele mwelele, mwelele mwelele. Mwelele mwelele. Lakini wewe unapata baraka ya Mungu alafu familia inalia, watoto hawaeleweki. Wewe usitutanie. Wewe usitutanie. Una Yesu ambaye hajasulubiwa. Ndio maana hata Paulo anaweka mkazo kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23. Anasema sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Hatuhubiri malaika sisi. Mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka malaika ni watumishi, tena wanatumwa na Mungu. Wewe huwezi kumtuma malaika. Malaika anatumwa na Mungu kwa ajili ya kutuhudumia sisi na assignments zingine za kimungu. Huna mamlaka wewe ya kumtuma malaika, kwa sababu wakati mwingine hata hujui mapenzi ya Mungu ni nini. Malaika anasimamia mapenzi ya Mungu peke yake. Kuna mtu aliniambia mahali anasema kwamba malaika, nimemtuma malaika aende akamkomboe, akafanya ukombozi kwenye nyumba ya mtu fulani, aende akamkomboe. Nikamwambia what? Eti kwamba mtu kavamiwa na mapepo, sasa badala ya kwenda kumwombea anasema nimemtuma malaika aende akamfanyia ukombozi. Nikamwambia wewe umemtuma malaika aende. Da, nikasema hata mimi ninachofahamu malaika wanatumwa na Mungu.
Sasa chukulia kwa mfano kama ndio Ayubu, Mungu aliruhusu shetani aende akamshughulikie. Alafu wewe unamwangalia namna hiyo unasema malaika na kutuma uende ukafanye ukombozi, wakati ile ni assignment ya kimungu, ile special mission ya kimungu. Hujui mapenzi yake. Ndio maana malaika hasimamii mapenzi yetu sisi, hata ungesema nini. Malaika wanafuata amri ya Mungu kwamba yule Undole ni mtumishi wangu, hakikisha unapita naye kwenye njia zake zote, hakikisha unazuia kila mtu anayetaka kumdhuru. Anapokea oda kutoka kwa Mungu. Mimi nikitaka malaika namwambia Mungu tu, Mungu naomba malaika zako wanilinde. Basi naomba malaika zako waende na mimi. Kwa hiyo hatuhubiri malaika, hatuhubiri sijui mabilioni, tunamhubiri Yesu aliyesulubiwa. Yesu aliyesulubiwa. Jambo la tatu kwenye ile tukio la ufufuo tunaona tamko la malaika. Breaking news, I like it. Tamko la malaika, mstari wa 6. Malaika anasema, labda nianzie mstari wa 5. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani ana break the news, amefufuka. Breaking news ya malaika. Amefufuka kama alivyosema, njooni mpatazame mahali alipolazwa. Mtu wa kwanza ku break news za ufufuo hakuwa mwanadamu mwingine awaye yote, alikuwa ni malaika. Malaika, watumishi wa Mungu ndio waliopewa fursa ya kutangaza hizo habari za kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema hayupo hapa kwani amefufuka. Kwani amefufuka. Kutangazwa kwake Yesu Kristo kwa mara ya kwanza, ufufuo wake kulitangazwa na malaika. Anasema amefufuka kama alivyosema, anawarifaa kama alivyosema. Malaika anaonyesha mkazo wa maneno ya Yesu kuwa maneno ya Yesu ni kweli. Yesu akisema ni kweli, neno lake limehakikishwa. Akiahidi atatimiza. Atatimiza. Maneno yake ni kweli, yamehakikishwa. Kwa hiyo anasema amefufuka kama alivyosema. Maana yake anawaambia rifaeni, kumbukeni alivyosema, neno lake limetimia. Kwa hiyo Yesu si mbabaishaji kwenye maneno yake. Yesu si muongo muongo. Yesu sio mtu anayeweza kubadilisha maneno. Mchungaji Undole kakwambia leo nitakupa sijui nini, kesho nakwambia sina. Sio Yesu. Sio Yesu. Anasema kumbukeni alivyosema kwamba atafufuka siku ya tatu, na kweli amefufuka. Kwa hiyo usikate tamaa. Neno la Yesu ni la kutumainiwa. Inawezekana umeugua kwa muda mrefu. Kumbuka neno la Bwana linasemaje? Mimi ni Mungu nikuponyaye. Mimi ni Mungu nikuponyaye. Na Mungu amedhihirisha hiyo pale msalabani alipokuwa anaonyesha pendo lake. Anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sio hiyo tu, anadhihirisha kwa kumtoa Yesu kutoka kwa wafu. Anasema nguvu zile zilizomtoa Yesu kutoka kwa wafu zikiwa ndani yetu zitaponya na miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Neno lake ni hakika. Huna haja ya kukata tamaa, huna haja ya kufa moyo, kwa sababu yuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alipojua kwamba Mungu anayemwamini yuko hai, hakuruhusu neno la kumkatisha tamaa kutoka kwa mke wake wala kwenye mazingira yoyote. Alimzuia hata mkewe, akamwambia, wewe unanena kama mmoja kati ya wanawake wapumbavu. Tupate mema tu kwa Mungu, tusipatwe na mabaya. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Anaendelea akamwambia, mimi najua Bwana, naugua sawa, nimepoteza watoto sawa, nimepoteza mali sawa, lakini ninachofahamu ni jambo moja, Poteza mteteaji wangu. Haleluya kwa mwana kondoo. Ninachojua mteteaji wangu yuko hai. Hata kama ndoa yangu kuna watu waliivuruga, hakuna shida, lakini mteteaji wangu yuko hai, anayeweza kurudisha na kukusanya na kufanya ndoa yangu kakaa imara tena. Hata kama watu walisambaratisha huduma yangu, lakini mteteaji wangu yuko hai, anayeweza kukusanya, kurudisha ile huduma ikakaa vizuri tena. Hata kama biashara yangu waliishambulia namna hiyo, lakini mteteaji wangu yuko hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Kama hujui uhai wa Mungu wako, utamtumainiaje Mungu wa namna hiyo? Lazima ujue kwamba yuko hai. Na ili kutujulisha hilo, anadhihirisha kumfufua Yesu kutoka kwa wafu, ili tuziamini nguvu zilizomfufua Yesu, ili imani yetu na tumaini letu liwe kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu malaika anasema anatoa ushahidi, njooni mpatazame mahali alipolazwa. Msije mkasema sema njooni mpatazame. Na ndio maana alitoa lile jiwe, njooni mpatazame. Evidence. Evidence. Lakini jambo la nne anasema kupinga habari za kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Jambo la nne katika ile ufufuo. Tumeona pale kwamba wale walinzi walikuwa kama wafu. Waliwekwa kama walinzi, lakini ndio wamekuwa sasa mashahidi. Kwanza walipigwa ganzi wakawa kama wamekufa. Wakati wanashtuka namna hii, ndio wanapata akili zinawajia. Walipoenda kutoa habari, wakuu wao wakasema sasa chukueni hizi pesa nyingi, pesa sio kidogo, pesa nyingi. Semeni kwamba wanafunzi wake wamemuiba. Wanafunzi wake wamemuiba. Kwa sababu mambo haya sasa hayashikiki. Hayashikiki. Wakapewa zile pesa na wakaambiwa kabisa kwamba sisi tutawatetea kwa liwali, kama mambo yakigeuka nyi msijali, sisi tutawatetea. Imagine wametoa pesa kufinance uongo, alafu wanatengeneza ngome ya kutetea ule uongo. Sijui kama umeshaona hiyo. Yaani ni dhambi inafanywa namna hii, alafu inatengenezewa mazingira ya kulindwa. Ya kulindwa. Watu wameshajipanga kabisa, huyu akitokea atasema hivi, huyu atasema hivi. Yaani inalindwa. Lakini usicheze na Mungu aliye hai. Kwa hiyo kuna wanaopinga ufufuo wa Yesu Kristo kwa ujinga. Kuna wanaopinga ufufuo wa Yesu Kristo kwa sababu ya chuki tu, kwa sababu ya chuki tu. Lakini kuna wanaopinga ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu ya kuhongwa. Wanajua ukweli lakini wamehongwa. Sasa wafanye nini? Ndio maana hata wewe leo hii wako wanaweza kukuchukia kwa sababu tu ni wajinga. Waliambiwa ambiwa maneno, wakadanganywa danganywa, wakayachukua ya uongo wakadhani ya ukweli, wanakuchukia kwa sababu tu. Lakini kuna wale ambao wanajua kabisa we ni mtu mwema, wanajua ni mtu mwema, lakini kwa sababu ya uongo uongo huko wameamua tu kukuchukia, lakini wanajua kabisa huna hatia yoyote, huna hatia yoyote. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba wakaeneza huu uongo kwamba Yesu hakufufuka, kwa sababu walikuwa wanaogopa nguvu ya ufufuo, kwa sababu ni nguvu inayoleta matumaini. Ni nguvu inayoleta matumaini, ni nguvu ambayo inawazuia watu kwenda jehanamu, kwa sababu roho ya kukata tamaa ni roho ambayo inakupeleka jehanamu straight. Straight. Kwa hiyo watapingana nayo vipi hii nguvu? Ndio maana leo hii hata waangalie Wakristo wenyewe. Yaani tumekaa kama malofa malofa hivi, yaani tunaona ufufuo kama tunaona ni jambo la kihistoria. Yaani tumekaa malofa malofa tu, hatuelewi nguvu iliyoko huku ndani, hatuelewi. Yaani tunachojua ufufuo ni kuvaa nguo mpya, kwenda kula pilau, kwenda, lakini mambo ya rohoni hatuelewi, hatuelewi.
Ndio maana Mungu alitaka sana mambo haya, wana wa Israeli Pasaka hii wawaambie mpaka wajukuu wao na watoto wao. Mimi nashangaa, sijui kama leo hii wazazi tunakaa na watoto wetu tunawaeleza maana ya Pasaka. Sijui. Sijui. Lakini tunachofanya tutawanunulia nguo. Sisemi ni vibaya, sisemi ni vibaya. Tutawanunulia nguo, tutawapa chakula kizuri, lakini hatuwaambii Pasaka ina nguvu gani kwenye maisha yao. Hatuwaambii. Na kwa sababu gani? Kwa sababu Pasaka hiyo kufufuliwa kwa Bwana hakuna nguvu kwetu sisi. Tunaiona kama ni jambo la kihistoria. Nataka nikwambie hivi. Yaani kuanzia leo tafuta kile kitu ambacho ufufuo wa Yesu Kristo kimebeba kwa ajili ya maisha yetu. Hapo ndipo penye ushindi wetu. Hapo ndipo penye matumaini yetu. Huwezi ukashinda dhambi kama tumaini lako haliko kwenye hii nguvu ya ufufuo. Take it from me. Kama huamini hii nguvu iliyomfufua Yesu kutoka kwa wafu ndani ya moyo wako, kwani Biblia inasemaje? Ukiamini kwa moyo wako na kukiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu alifanya nini? Mungu alimfufua Yesu kutoka kwa wafu. Yaani hilo uliamini kwa moyo na ulikiri, uliimbe. Anasema utaokoka. Maana yake utapewa nguvu itakayodhibiti hali ya kukata tamaa. Utapewa nguvu ya kutazama wokovu wa Mungu namna hii. Utapewa nguvu ya kukubadilisha namna hii. Kwa sababu roho ya kukata tamaa inakwenda kuua nguvu ya utendaji. Usifanye inavyotakiwa kwenye maisha yako. Ndio maana Daudi aliwaambia wale mfalme Sauli, asizimie mtu rohoni, asikate mtu tamaa, asikate mtu tamaa. Asikate mtu tamaa. Kwa sababu mtashindwa kuperform. Ndio maana anasema wao watataja magari, hawa watataja sijui farasi, lakini mimi nitalitaja jina la Bwana Mungu wangu, kwa sababu ninajua iko nguvu katika jina la Yesu mfufuka. Haleluya kwa mwana kondoo. Yesu yu hai, tusikate tamaa, tusife moyo. Najua watoto wangu tunapita kwenye changamoto nyingi, zingine ni ngumu. Yaani hapa ni kwamba kwa sababu hatusimuliani tu, ni kwa sababu hatuelezani tu. Ila mimi kama mchungaji nina nafasi kubwa, nasikia mambo ya watu mengi, sio ya hapa tu, simu za watu mbalimbali, yaani najua mambo ya watu mengi mengi mengi. Ndio maana wakati mwingine nikiangalia kwangu namna hii naambia Mungu asante. Waswahili wana msemo wao, wanasema ukiona kwako kunateketea, kwako kunaungua, ujue kwa mwenzako kunateketea. Kwa hiyo jipe moyo, jipe moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la mwisho anawaambia tukutane Galilaya. Tukutane wapi? Galilaya. Waambieni wanafunzi wangu tukutane. Walivyokutana kule aliwapa maagizo. Aliwapa maagizo. Akawaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sasa nendeni mkaihubiri Injili. Nendeni mkatangaze nguvu za kufa na kufufuka kwangu. Nendeni mkatangaze. Mimi nikuulize swali tu. Tangu umeanza kujua habari za Pasaka, hivi umeshawahi kujivunia nguvu zilizomfufua Yesu Kristo kiasi kwamba mpaka unatafuta mtu mwingine wa kumwambia kwamba hivi, kwa nini usizitumainie hizi nguvu? Kwa nini unakwenda kwa waganga? Kwa nini usizitumainie hizi nguvu? Unajua kama hujafikia pointi hiyo, wewe hujaelewa nguvu iliyomfufua Yesu Kristo, kazi yake hujaelewa, wala hujaelewa inafanya nini kwenye maisha yetu, hujaelewa. Yesu anawaambia nendeni mkawaeleze watu habari ya tumaini la uzima. Kama kweli umeiva na mambo haya, huwezi kunyamaza. Utaanza na watoto wako. Utaanza na watoto wako, utaambia watoto wangu, leo nipo, kesho sipo. Kukata tamaa ni marufuku. Ni marufuku. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu amefufuka. Usikate tamaa. Aidha nipo au sipo, uko na mimi au hauko na mimi, pambana ukizitegemea nguvu za ufufuo. Wanandoa wote walio level kama yangu na wale wanaoingia wanakuja, kisiwepo kitu cha kukukatisha tamaa. Hata watu wangesema namna gani, tumainia nguvu ya ufufuo. Nguvu ya ufufuo. Mwambie tu Mungu, kama iliweza ile nguvu kumtoa Yesu kutoka huko, hii nguvu itashindwa kubadilisha mke wangu?
Hii nguvu itashindwa kubadilisha mume wangu. Hii nguvu itashindwa kuondoa kiu ya zinaa. Hii nguvu anasema alidhihirisha kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo ili tuitumainie hiyo nguvu, tuiamini hiyo nguvu iliyomfufua, ili imani yetu na tumaini letu lisiwe mahali pengine isipokuwa kwa Mungu aliye hai. Huwezi kupata tumaini kwenye vitu au mahali pengine popote. Nilikueleza wakati naanza. Matumaini mengine yote ni matumaini yanayotahayarisha. Fedha ni tumaini, lakini linatahayarisha. Mali ni tumaini, lakini linatahayarisha. Wanadamu ni tumaini, lakini linatayarisha. Lakini Yesu Kristo anasema ni tumaini lisilotahayarisha, halikuaibishi. Ndio maana anasema wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, hautatikisika, wakaa milele. Simama kwa miguu yako. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Nataka kuona uhai pale. Yes. Sijasikia makofi. Hey. Hey, hey, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Jamani, hayo sio makofi ya Yesu aliyefufuka. Yes, ha. Ah. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Yes. Sika milele, jama milele daima, milele, milele tatikisika milele, sema milele, milele, hawatatikisika milele, wote milele, milele, hawatatikisika. Sijasikia makofi. Sasa mtasikia makofi. Aha, sijasikia makofi. Aha. Wamtumaini. Sijasikia makofi. Baada ya makofi nataka sauti.